Ibraah, nakwaje?
Bwana fresh nakwaje bro?
Mzuka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Miezi 6 haujatoa kazi, of course nadhani ndio kipindi ambacho mimi na wewe hatujaonana pia. Muda mrefu sana nakumbuka last time, hata sikumbuki ni lini. Mambo yanaendaje na maisha mengine?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana tukiwa kama vijana. Yes.
Hongera sana, nimesikia comeback yako hapa. Ndo track ambayo umerudi nayo baada ya kukaa kimya miezi 6. Ni wimbo mkali sana. Nilikuwa naona Harmonize kipindi uko kimya alikuwa anaandika kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimekufanya ukae kimya ni kuhusiana na issue za mambo ya distribution na nini, hajakaa sawa kidogo mapato kwa maana ya fedha ambazo zinaingia kwenye streams zako. Alikuwa anawalaumu Mziki Media kwamba wanazichukua, so inabidi wasort kwanza ndo wewe urudi. Kulikuwa ni sababu hii ama kuna sababu nyingine ambayo ilifanya ukakaa kimya kwa miezi 6?
Na hakukuwa na sababu nyingine, sababu ndio hiyo, kwa sababu biashara. Unajua unapofanya kitu alafu hakikuingizii chochote, alafu biashara yenyewe inajulikana kwamba ni muziki, lazima uinvest hela. Kwa yeah, ilikuwa ni hilo changamoto.
So unataka kuniambia kwamba mapato yako, Harmonize alisema ni miaka 3 kipindi kile kwake yeye, hakuzungumza upande wako. Kwako ni kwa muda gani umekuwa upokee mapato yako?
Na kwangu ni kwa miezi 8 sasa hizi. Yeah.
Kwa maana kwamba hakuna hata shilingi 100 iliyoingia kutoka kwenye kazi zako.
Yes.
So sasa hivi mmesha solve hiyo issue, mambo yako sawa?
Na watu wengi wananiuliza hivyo kwa sababu wameona nimeachia kazi, lakini pia licha ya kuachia kazi watu hawajajua kwamba limefikia wapi. Nakumbuka na wakati naachia hapa niliposti pia nikaandika maisha yangu ya kisanaa yana utofauti kidogo kwa sababu sijapokea kipato kwa muda mrefu, lakini pia siwezi kukaa muda mrefu bila kuachia kazi kwa sababu pia ina damage career yangu, umeona. Kwa hiyo nikaona bora ni enjoy na mashabiki zangu, mengine yataendelea. Yes.
Well, so kile ambacho ulikiandika kuhusiana na kwamba unapitia kipindi kigumu, mbali na kwamba unatoa kazi na vitu vingine, ilikuwa ni issue ya financial issues, kimapato.
Yes, of course.
So una survive vipi? Hii miezi 8 umekuwa unaishi vipi? Maanake kama muziki wako hauingizi hela na hatukuoni pia kwenye shows na nini kusema kwamba unapata hela huku. Maisha yako yamekuwaje?
Mimi nadhani ni upambanaji tu, lakini pia ukizungumzia Ibraah sasa hivi unamzungumzia yule Ibraah ambaye unazungumzia brand, you know, hata kama tunateteleka hatuwezi kuteteleka moja kwa moja ambapo watu wengine wenda wanaweza kufikiria labda Ibraah akiteteleka basi tutamuona kwenye hali hii, right? But kuteteleka kupo kwa sababu tunakosa kuingiza kile kipato ambacho ni haki yetu pia, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu limewafikia BASATA, lakini nilifikiria litaenda kwa uharaka zaidi, ila kwa kuwa linachukua muda, lina take time. Kwa hiyo mimi ni muda wangu sahihi sasa hivi kuachia kazi, alafu kwa kuwa limeshafika kwa wazee wetu watakuwa wanalishughulikia, lakini mimi ni lazima niachie kazi kwa sababu ya kulinda career yangu pia.
Okay. Nimeona pia Harmonize aliandika kwamba aliamua kukuacha upambane mwenyewe na lebo kupima uwezo wako. Na ndio maana alikuwa support hata kipindi cha album pia nakumbuka kupush sana, kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu ndio ilikuwa album yako ya kwanza. Lakini baada ya hapo pia project zako ambazo zilifuata Harmonize hata kama alikuwa na support sio kwa kiwango kile kikubwa ambacho alikuwa anakionyesha mwanzoni kabisa. Ulikuwa unaona ni kitu sahihi kwa yeye kuamua kufanya hivyo kwamba kuache uende mwenyewe sasa kupime unawezaje wewe tu na lebo mnaweza mkasurvive?
Sasa mzazi anapompima mtoto fikra hawezi kumwambia kwamba nakupa changamoto hii ili wewe utaionaje, right? But kwangu mimi nilichogundua ni watu mtaa unanikubali, watu wananipenda sana, right? Kwa sababu sio rahisi mtu ukae kwa muda mrefu hujaachia kazi afu uachie kazi na iende viral hivyo. Hapo sijaachia video, nimeachia tu audio, lakini iko trend sijui namba ngapi huko, hata sijafuatilia vizuri, right? But ni kitu kizuri, unajua kumpima mtu nguvu ni kitu kizuri, lakini pia kuangalia watu wana upendo kiasi gani na huyo mtu ni kitu kizuri. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mtaa sina wasiwasi nao, yani 100%, yeah. Yeah.
Mara mwisho umefanya show Mtwara kama nakumbuka vizuri. Ni muda kidogo umepita. Sifahamu kama kuna show nyingine ambayo umefanya hapa katikati. Sikuoni kwenye majukwaa Ibraah. Kutumbuiza, it's either shows na nini. Harmonize of course unaona anachokifanya, shows nyingi like back to back. Kwako vipi? Na unaridhika na hii?
Show inategemea pia na makubaliano kwa sababu ni biashara. Na show nyingi zinakuja lakini hawafiki kile kiwango ambacho mimi naweza kwenda kufanya show sehemu, right? Kunakuwa na utofauti kama unavyoona tu kwenye makampuni ambayo yanakuja kutaka kunifanya kuwa ambassador wa kampuni zao, lakini hawafiki kile kiwango ambacho mimi naweza kuwa ambassador wa kampuni yao, right? So yeah.
So kwa kifupi ni kwamba promoters hawafiki dau, lakini pia kampuni ambazo zinataka uwe balozi wa brand zao bado pia mnashindana bei.
Yes, of course.
Unafikiri ikiendelea kuwa hivi kwako wewe, manake ulizungumzia kwamba usipotoa kazi kwa muda mrefu ni kama una damage career yako, lakini kwa upande mwingine sasa kama shows Ndio hivyo wanasema watu hawafiki bei. Endorsements pia hazipatikani kwa sababu pia gharama kubwa, labda watu wanashindwa ku afford kama wanavyosema. Like unafikiri ikienda hivyo kwa muda mrefu kwako wewe unaona athari yake ni nini?
Hakuna athari yoyote kwa sababu kila mtu anayetengeneza biashara yake anategemea aiuze kutokana na yeye alivyoikadiria biashara yake ni na ubora kiasi gani, inahitaji nini na nini. So mi siwezi kufanya kwa sababu fulani kataka, na siwezi kufanya kitu ambacho hakina hesabu kwenye maisha yangu. Yeah.
Najua uwezo kuniambia ni shilingi ngapi unachaji kwenye show kwa sababu labda ni mambo ya lebo. Lakini unafikiri Ibraah ni expensive kiasi gani kwa sio kwa numbers, like kwa kujieleza tu brand yako?
Mi ni expensive sana kiasi kwamba siwezi kuelezea expensive wangu zaidi, lakini mi ni expensive kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika na mtaa, ni mtu ambaye kazi zangu zinapendwa, na sio kama ni mara ya kwanza mimi kukaa hivi kwa muda mrefu. Yes. But naona reaction ya watu wanavyo react. Unajua mtu mpaka anakufuata na anaongea maneno machafu wakati anachohitaji ni kazi pia ambayo unaitengeneza wewe, unaona ni kiasi gani pia umemkwaza. Ana feel kusikiliza kitu ambacho una create, kwa sababu muziki ni creation ya mtu mwingine. Napokaa ndani naporekodi na rekodi tu, ila nategemea niangalie watu mtaani wana enjoy vipi, watu wanafurahi vipi. So kwangu mimi ni blessment. Yeah.
Competition imekuwa kubwa sana kwenye muziki. Of course imekuwa kwa miaka mingi, sio kitu kipya. Na kama unavyosema wewe, tumeona pia utaratibu wa lebo nyingine, ukikawiza msanii pengine akakaa kwa muda mrefu kidogo inakuwa ni shida, changamoto. Miezi hii ambayo umekaa kimya, kitu gani ambacho umekuwa ukiki observe kwa maana ya kujifunza kwenye industry yanayotokea na mambo mengine?
Kikubwa ni kumtafuta tu Ibraah kuwa tofauti, kwa sababu nakumbuka hata the first time tunafanya interview nilikwambia mimi natamani kuwa Ibraah ambaye watu wanaendelea kumuona, kwa sababu Ibraah ni msanii ambaye anabadilika kila kukicha, kila akija na ngoma ni ngoma tofauti, akija ni mtu mwingine tofauti. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndio kitu ambacho nilipambana nacho sana, lakini kwa asilimia 99, asilimia 95 naona niko sawa. Yeah.
Kuna maneno mengi sana yanaendelea. Of course, nimeona kuna interview yako moja unamchana Baba Levo na nini, like hukupendezwa na kile ambacho likiongea kuhusu upande wenu, kumhusu bosi wako kuomba msamaha kwa Diamond na vitu kama hivyo. Wewe pia umekuwa unazungumziwa na hao hao machawa kwamba pengine kama Harmonize anakupeleka katika njia ambayo sio sahihi. Najua unakutana nazo hizo sometimes pia mpaka comments. Si wenyewe tunafanya sana story nyingi sana tunakutana na hizo comments. Zipo positive nyingi lakini negative hazikosi. Zinakusumbua ama nataka kuelewa waga unazipokeaje?
Mimi binafsi sijawahi kusumbuliwa na comment ya mtu, kwa sababu binadamu always tumeumbwa kusema, right? Mtu anaweza akaongea, lakini anaongea kitu ambacho hana uhakika nacho, yani hajui kiundani zaidi ikoje. So kwangu mimi ni kama utani, kwa sababu huwezi kuzungumzia kitu ambacho haukielewi zaidi. So yeah.
Imetoka hapa, naona pia una tease kuhusiana na ngoma nyingine mpya. Wakati hata video ya hapa bado haijatoka. Kwa nini haraka hivyo na hata video hakuna bado?
Ni kwa sababu ngoma nzuri ni ngoma mzuri, muda wowote unatoa video na video iko tayari, lakini na wish kuwapa burudani tofauti tofauti, kwa sababu nimekaa muda mrefu kwenye game sijatoa kazi, yeah. So wakae tu tayari kwa muziki mzuri. Yes.
Kuna siku nishawahi kuongea nikasema kwamba unatoa kazi nyingi sana, nyingi sana. Yani like toka unajua nimeanza kukuona unatoka ukuaji wako kimuziki mpaka hapo umefikia. Like ni mawe back to back. Haunaga nyimbo ambazo unaweza kusema hii ni nyimbo unaweza kaichukulia kawaida kawaida. Ngoma zako zote ni kali. Uandishi pia nimekuwa nasema siku zote wewe ni miongoni mwa waandishi noma sana ambao tunao kwenye industry ya muziki. Tumezungumza hapa kuhusiana na issue ya shows kwamba ndio hivyo watu wanashindwa kufika bei na nini. Like hujaipa pressure label instead kuandaa show yako mwenyewe kama ambavyo ulifanya Mtwara, kama watu hawafiki basi kwa nini usi like label ikafanya namna ukawa na tour, kama sio tour basi walau show mbili tatu ambazo walau zitafanya watu wakuone, wanasikiliza nyimbo zako kila siku, na kuna wengine wana wish kukuona. Najua kuna mikoa mingi sana Tanzania hujaenda. Hiyo pressure vipi? Ama hujataka kuihusisha label kwenye mambo kama hayo?
Na mshaongea nao na kila kitu kinawekwa sawa. Nakumbuka juzi nimefanya interview hapa nikasema mwisho wa mwaka inshallah kutakuwa kuna tour yangu ya kutembelea baadhi ya mikoa. So yes, tutakapopata bahati ya kufika tutashukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia sisi tunafanya muziki kwa ajili ya watu, so ni vizuri kukutana na watu na kushare nao. Yes. Yes.
Kuna mengi sana yamekuwa yakiendelea. Of course baada ya kutoka, I mean kuja na hapa ulifanya interview, nimeona Clouds of course. Baada ya pale aliyekuwa anadhaniwa kuwa na mahusiano naye Miriam Odemba naye akaja kureact kujibu ulichokisema kwamba wewe ulisema ni dada yako, ni mshauri, unamshauri vitu vingi na mambo kama hayo. Yeye akaja kusema umedanganya, sio kweli, wewe ni mwanaume wake, mlikuwa mnapendana sana, BFF anakuita. Kwa nini yani, mbona mnaongea vitu tofauti na kwa nini mnakatana?
Hatukataani, lakini reality ni sister na atabaki kuwa sister kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na sifikirii kumuongelea vibaya popote. So that's why nakwambia tu ni sister na atabaki kuwa sister. I appreciate that, yeah.
Okay. Yeye anavyoviandika vile, kwako wewe unachukuliaje? Ukielewa kwamba kwenye public ulishaongea tofauti.
Unajua muda mwingine sio lazima kumlazimisha mtu aelewe wewe unachokielewa, lakini mimi nilichokiweka wazi ni kwamba ni sister, na atakayenielewa basi atanielewa kwamba ni sister, kwa sababu hasa mtoto wa kiume kama mimi nakataaje mwanamke ambaye najua kabisa ni mtu wangu? Kwa nini nikatae yani? Kwa nini? So ni kitu ambacho hakiwezekani.
Anasema pia hata ngoma ya hapa umemwandikia yeye. Nadhani uliona hiyo kitu.
Sasa mkikutana naye muulizeni labda,
Wewe ndo mwandishi wa wimbo, tuambie. Like nataka kujua kutoka kwako, nikusikie wewe kwa sababu yeye kashaongea upande wake.
yani mkikutana naye mumuulize vizuri, yani kwenye mstari upi labda, au kuna nini labda, kuna nini haswa. Hivyo ndo vitu ambavyo huenda mtamuuliza yeye, lakini mimi nishajibu kwamba ni sister. Yes, na mheshimu na ana heshima yake pia. So yeah.
Kuna kipindi muda kidogo tumefanya interview, ulielezea moja ya wimbo wako, nadhani ilikuwa kwenye EP ambayo ulitoa, kwamba ulikuwa unahusu direct story yako kuhusiana na mwanamke ambaye ulikopo naye na nini, ikatokea umemfumania, mambo sarakasi zikatokea nyingi pale. Toka hapo Ibraah hajasikika tena. Of course hazijawahi kuwa kubwa zile za mahusiano yako mitandaoni. Huoni kama ni vitu ambavyo pengine vina kuongezea pia kuwa kwenye rotation ya mazungumzo ya watu, kwa sababu tumeona kaka zako pia wanafanya, Harmonize na wengine wakubwa wamekuwa katika hizo stories za mahusiano hapa na pale. Ibraah usipomzungumzia kwenye muziki sometimes labda ndio hivyo ataingilia ugomvi wa Harmonize mara chache chache. Ukiacha hapo hakuna kitu kingine ambacho utazungumza kuhusu Ibraah. Like unaonaje? Ni kwamba hutaki vitu hivi, unapenda kuweka mambo chini kwa maana ya low key ama ni nini?
Unajua drama sometimes ziko mara mbili, naweza nikasema. Unaweza ukafanya drama lakini pia zikakuvalue ukaonekana unafanya kitu kizuri, lakini unaweza ukafanya drama afu zikakufelisha pia. So mimi binafsi sipendi drama. Kama stories zanifuata mtazisikia, lakini kusema nifuate story, ni create story, nianze tena nianze kukwambia sijui kitu cha tofauti, ili mradi nataka tu nisikike, watu waone Ibraah, na hiyo kitu siwezi kufanya kwa sababu pia maisha yangu yana gharimu hela nyingi. So ukianza tena kuinvest kwenye vitu vingine ambavyo inatakiwa tu wewe ndio utengeneze, yani kwamba mimi nimefanya hivi, so I don't like that. Mimi napenda watu wajue tu kwamba Ibraah anafanya mziki mzuri kama hivi hapa imetoka, watu wana enjoy mziki mzuri, basi vision itawale mtaa, maisha yaendelee. Yes.
Bosi wako Harmonize alikuwa ajui kabisa lugha ya Kiingereza, akajifunza, sasa hivi walau anakipiga na nini na ngoma anaandika. Of course ameshatoa hits, mbali na kwamba ameshafanya ngoma kadhaa za Kiingereza, lakini Single Again imekuwa kama hit song. Naona nawe pia sasa hivi hata maongezi yako kidogo Swanglish inapigwa sana kwenye caption, pia posti zako Instagram naona kuna huo uzungu mwingi sana. Huko sasa hivi kwenye darasa unajifunza ama ni nini?
Hapana, mimi sijawahi kuingia darasani. Na nilikuwa natamani kuingia darasani hapo mwanzo, lakini kwa kuwa muda wenyewe hauruhusu, muda hautoshi, watu nakimbizana vitu vingi, so naweza nikaongea napohisi kwamba hapa naweza kuongea, nataka kuongea kitu ambacho naweza nikaongea Kiingereza. Yes. Yani sio kitu kigumu sana kusema labda ni cha kukimbizana nacho. Yeah.
Harmonize leo ameandika, nilikuwa nazungumzia kuhusiana na masuala ya Kiingereza haya kwamba Single Again ndio wimbo mkubwa sana ambao umetoka hivi mwaka huu. Of course ni wimbo mkubwa kwa sababu umefanya vizuri pia. Nataka uniambie wewe kwa mtazamo wako. Najua kuna nyimbo zingine nyingi sana umezisikiliza. Usiongee kama kwa sababu ni bosi wako. Single Again kwako inaliaje? Inaliaje kichwani kwako?
Unajua vitu vingine ni kutaka tu kupigizana makelele pasipokuwa na sababu, right? Single Again ni nyimbo kubwa sana kiasi kwamba mimi ukiniambia Tanzania nitakwambia sijawahi kuona nyimbo kama hiyo ile kutokea Tanzania, kwa sababu ni nyimbo ambayo imeenda viral sana, alafu yani sio lugha yetu, right? So unapozungumzia Kiingereza unazungumzia lugha ya dunia, yani popote utakapoenda utazungumza. So ukiona kitu kimefanya vizuri ni kizuri, yani Single Again ni nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri yani, sio nje tu kwamba inaiti tu nje, hadi Tanzania watu wanaimba kila sehemu, kila sehemu wanapoenda kufanya show watu wanafanya. So yes, mtu apewe tu maua yake, mtu akifanya kitu kizuri yani. Yeah.
Sasa hivi tumeona pia wasanii wengi ambao zamani labda walikuwa wanaonekana wamekosana, wamepatana, wanafanya kazi pamoja na maisha yanaendelea. Kwako najua kuna wasanii ambao kaka zako wengine wengi umewakuta kwenye industry, haimaanishi wale top kabisa sijui A-list, kuna wengine pia wapo wanafanya muziki. Yupi ambaye una wish kufanya naye kazi na bado haijatokea?
Yeyote tu ambaye atakuwa na mpango mzuri wa biashara, kwa sababu muziki ni biashara. Sio yote atakayokuwa na mpango nao mzuri wa biashara, tunaweza tukafanya kazi. Yeah.
Ukimtoa Harmonize, nani ambao ulikuwa unawasikiliza? Sitaki utaje mahasimu pengine unaogopa. Kuna wasanii wengine ambao wako labda hata so noma kuwataja.
Hamna, mimi sijawahi kubagua msanii yoyote Tanzania, na sijawahi kuwa na chuki na msanii yoyote wa Tanzania. Unapofanya kitu kizuri, mtu yoyote mimi nasikiliza, kwa sababu naamini kwenye kizuri huzaliwa kizuri kingine. Yeah.
So like ni wasanii wote, ubagui uchagui.
Sijawahi kubagua msanii.
Video hapa inatoka lini?
Nadhani hata leo inaweza ikatoka jioni tu hapo baadaye. Kwa nadhani ndio maana niko hapa nasubiri wenzangu pia na timu nzima inafika. Yeah, team office management kuu ilisafiri, kwa niko na management yangu hapa, na manager Jose wa mipango, timu yangu kwa ujumla, lakini nawasubiri wao kwanza wafike ili tujue tuna yes.
Speaking of a team, sasa hivi umebakia mwenyewe kama msanii Konde Gang. Harmonize ni msanii lakini bosi pia. How does it feel? Unajisikiaje hii? Kwa sababu zamani ulikuwa na gang hapa kina Killy, Cheed, Angela pia naye alikuwepo na nini. Sasa hivi umebakia mwenyewe. Nakumbuka pia baada ya kuondoka Angela, Harmonize akasema Ibraah, mimi na wewe tumebaki wewe tu. Sasa hivi kwao ni vita mawe back to back. Lakini kama haijawa vile ambavyo aliongea. Unajisikiaje? Unahisi upweke? Una miss company sometimes ya wasanii wengine ambao labda wangejoin label?
Binafsi sijawahi kufeel upweke kwa sababu hata kama wao walivyokuwepo pia nilikuwa ni mtu ambaye kama tunakutana hivi kama familia, bana mambo vipi, fresh, safi, kila mtu anapeleka kazi yake kwenye management, management inachagua kazi ya kuwakumbuka na wakumbuka kwa sababu ni familia, ni watu ambao tulikuwa nao karibu, wengine tumefanya nao vitu vingi, wengine tumesaidiana kwenye baadhi ya vitu. So yeah, but si feel upweke, sijawahi kufeel upweke kabisa. Yes.
Kuna vitu ambavyo alivyoongea Killy of course. Akasema kwamba maisha magumu hapa, yani mambo mengi sana aliongea. Sometimes mko mnalala studio na vitu kama hivyo. Wewe bado upo hapa. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na mambo kama haya?
Sasa narudi tena kuwagusia. Mimi nakumbuka hizi interview hata nilizofanya hapo mwanzo nyuma, niliwaambia unapogombana wewe na mtu au mimi na wewe tukikosa kuwa sawa, sio lazima na mtu mwingine pia awe hayuko sawa na huyo mtu, right? Anawezekana pia akawa hayuko sawa na huyo mtu, lakini wao wakaongea vikaisha au wakayasolve vikaisha. Unajua binadamu tumeumbwa tunaongea hivi ili tujue kuwasiliana. Kwa kama wewe na yeye kauli zenu zimepishana, usiforce naye kwangu mimi pia zipishane. Ya, na unapokizungumza kitu basi kizungumze kwenye njia yako, usizungumze kwenye njia ya kila mtu. Yes.
So ilikukwaza kuona amekuingiza wewe pia?
Kwa upande wangu mtu yoyote ambaye anaongelea Konde Music na akaniingiza mimi katika engo mbaya, najisikia vibaya kwa sababu huwezi kunipeleka sehemu ambayo sipo. Yeah. Yaani kama ingekuwepo basi ningeiweka mimi mwenyewe wazi kwamba bwana mimi niko na 1 2 3 4 5, lakini unapofanya hivyo it means wewe una create nini sasa? Yeah.
Uhalisia wa maisha sasa kwako ambaye bado uko hapa yakoje? Kwa sababu yeye ameshatengeneza picha yake kwamba alikuwa anapata tabu na yeye na mwenzake analala studio, vitu kama hivyo, sometimes hata nauli pia kwenye interview ananyimwa. Uhalisia kwako ikoje?
Yaani wanalala studio ya Konde Music.
Yeah, ni pale Konde pale pa zamani, Konde Gang HQ.
Konde Music hajawahi kulalaga mtu. Yes, hajawahi kulalaga mtu na I remember the first time wakati mimi natoka, mimi ndo nilikuwa nakaaga pale, lakini hajawahi kukaa mtu mwingine tofauti na mimi. Na hata sasa hivi nimemove, niko na maisha yangu pia. Hakuna mtu ambaye analala studio, yani afu karuhusiwa tu kwamba analala studio. Labda wewe mwenyewe useme na kesha studio nafanya kazi. Yes.
So kwako nataka uniambie maisha yakoje hapa Konde Gang?
Mimi sina tatizo, najiona niko sawa kwa sababu kazi zinaendelea. Changamoto ndo hizo zimetokea lakini zimepita kwa sababu hamna sehemu ambayo haina changamoto. Ya, dunia ndo hii na maisha ndo haya haya. Lakini changamoto zipo sehemu yoyote utakayoenda, popote utakapoenda. Kwa mimi nikiwa kama mtoto wa kiume na mtoto kutoka kwenye familia za kimaskini huko tumekuja kupambana. Ni lazima tupambane tukiwa tunaangalia nini tunachohitaji, lakini ni kwa muda gani. Yes.
Hii ni swala la kizushi. Najua wakati kabla hujaanza interview hapa tulikuwa tunapiga story ukaniambia unasumbuliwa sana DM. Watoto wazuri. I'm sorry kwa nimeleta hiyo kwenye interview, lakini hebu niambie like hali ikoje? How do you handle this? Una handle vipi mambo kama haya?
Ni binadamu wenzangu, tunakuwa tunajua tunaishije. Yeah. Yeah.
Lakini like una handle vipi? Unaishi nazo vipi?
Ni vitu vya kawaida kwangu mimi sasa hivi nishazoea kwa sababu sio leo tu na ni muda yani. So nishazoea, naona ni vitu vya kawaida. Kuona DMs
DM zinaita sana.
ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Bwana, haina noma, malizana na mashabiki zako chochote kile ambacho unataka kuongea.
Bwana, watu wangu wa nguvu bwana, Goma letu limetoka. Mimi nikuombe wewe mtu wangu wa mtaani, mimi nawaita watu wangu wa nguvu kwa sababu bila nyie siamini kama ningefika hapa nilipofika. So hapa imetoka, inafanya vizuri. Tembelea every single digital platform, go and stream it. One love guys.
Naona una tattoo hapa. Sijawahi kuona kama una tattoo.
Hamna tatu zipo.
Unazo ngapi mwilini?
Tatu kama sita.
Hiyo ya shingoni inamaanisha nini?
Vitu vingine ni secret, so kila kitu lazima watu wajue. Yeah, of course. Yes, of course.
Bwana, ina noma.
Thank you so much, bro.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.